Hello my beautiful people, karibu katika YouTube channel yangu. Kama wewe mgeni katika akaunti yangu hii ya Cute Flora, tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kutumia njia asili kabisa kwa ajili ya ngozi yako. Na hapa namaanisha wale wenye ngozi yenye mafuta, wale ambao wenye ngozi ya katikati ambayo haina mafuta alafu kavu kidogo, na wale ambao wenye ngozi kavu. Kama una madoa katika ngozi zako, kama una vishimo katika uso wako, kama una zile pigmentation katika uso wako, yani weusi wowote katika macho au weusi wowote katika mashavu, tafadhali njia hii itakusaidia sana. Njia hii itakusaidia kufanya ngozi yako kuwa soft, ngozi yako kuwa smooth, na pia ngozi yako kuweza kuglow na kuwa kama ya mtoto mdogo. Na kama unahitaji kutumia ndizi yako hiyo, tafadhali endelea kuangalia video yangu hii. Vifaa ambavyo utavitumia leo, tutatumia mafuta ya olive oil. Mafuta haya ya olive oil ni mazuri sana kwa ajili ya kumoisturize ngozi yako na kuondoa ngozi iliyokufa na kukuacha na ngozi mpya. Pia tutatumia ndizi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na hakikisha unapata ndizi ya kuiva kwa ajili ya kuondoa dark spot, yani makovu, na pia kuweza kumoisturize ngozi yako na kufanya ngozi yako iwe teke. Ndizi ina vitamin A za kutosha. Vitamini hizo A ambazo ziko katika ndizi zinafanya kazi kubwa sana ya kuweza kupromote ngozi yako, kufanya ngozi yako kuwa teke na kufanya ngozi yako kuwa changa wakati wote, muda wote. Pia tunatumia brown sugar, yani sukari ya brown kwa ajili ya ngozi yako. Na hivi ndio vitu ambavyo utavitumia leo kwa ajili ya kutengeneza somo letu la leo la ngozi, la kutibu ngozi yako kwa wewe mwanamke au mwanamume ambao unahitaji kuwa maridadi, unahitaji kuvutia na unahitaji kuwa mrembo. Tumia njia hii. Kwanza kabisa tutaanza kumenya ndizi yetu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na baada ya kumaliza kumenya ndizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tunasema usitupe maganda ya ndizi utakapomaliza kula ndizi yako. Ndizi hii tumia kwa ajili ya kula, ila hii itatumika kwa ajili ya ngozi yako. Baada ya kumaliza kumenya vizuri kabisa ndizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tumepata maganda ambayo ni mazuri sana na ambayo yako na vitamini nyingi za kutosha. Nadhani tukiwa unaona hapa, hizo ni vitamin ambazo ziko katika maganda yetu. Nadhani umeona vizuri wapendwa wangu. Baada ya kumaliza kupata hiyo nini yako, kinachofuatia sasa tutachukua mafuta ambayo ni haya mafuta yetu ya olive oil, na utachota kiasi kidogo sana cha mafuta yako hayo ya olive oil, utapaka katika ndizi yako, ganda la ndizi yako. Na baada ya kumaliza kupaka katika ganda hilo la ndizi yako, utachukua sukari yako ya brown, tutaweka katika ndizi yetu. Na baada ya kumaliza kuweka katika ndizi yako hiyo, tafadhali unaweza ukaacha kwa muda dakika moja au dakika mbili ili kuweza sukari yako kuweza kuingia vizuri katika ndizi yako. Na baada ya kumaliza kuweka hivyo, tafadhali tumia ganda hili kwa ajili ya kuscrub katika ngozi yako. Utascrub ngozi yako hiyo kwa kutumia ganda lako hilo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyo scrub. Ganda hilo ukilitumia kwanza lina moisturize ngozi yako, linaondoa madoa yote, wale ambao wenye vishimo katika ngozi yao inaondoa, wale ambao wanahitaji kuwa na ngozi teke, wale ambao wanahitaji kuwa na rangi fulani hivi nzuri nzuri, basi ganda hili litakusaidia sana kuweza kupata rangi hizo ambazo unazozihitaji. Utascrub kwa muda wa dakika 5, na baada ya kumaliza hapo kwa muda wa dakika 5 utaenda kuosha kwa kutumia maji ya kawaida kabisa ambayo yanapatikana katika bomba yako, ili kusudi kuweza kufanya ngozi yako kumoisturize na kuwa na ngozi teke wakati wote muda wote. Hivyo basi, baada ya kuwa umemaliza kuscrub vizuri kabisa na umeosha kwa kutumia maji safi na salama, sasa utaanza kuona jinsi ngozi yako itakavyoanza kuglow. Na baada ya hapo unaweza kupaka mafuta yoyote ambayo yana moisturize ngozi yako. Unaweza ukatumia mafuta ya nazi au pia unaweza ukatumia mafuta haya haya ya olive oil kwa ajili ya kumoisturize ngozi yako na kufanya ngozi yako kuwa nzuri na kuglow, yani kupendeza.
Baada ya hapo utakuwa umemaliza zoezi la kutengeneza dawa yako hiyo ya kutumia ndizi katika ngozi yako. Je, unajua unatumia ganda hili mara ngapi kwa siku? Ganda hili utatumia kuscrub ngozi yako mara moja tu kwa siku kwa mfululizo wa muda wa siku 3 mpaka siku 7. Na baada ya siku hizo 3 mpaka siku 7 utaanza kutumia mara mbili tu kwa wiki. Hivyo basi itakufanya ngozi yako iweze kuglow, utaondoa dead skin yote, yani ngozi ambayo imekufa na kukuacha na ngozi teke. Pia utafanya ngozi yako kuwa nzuri yenye kuvutia, na pia utakuwa hauhitaji tena makeup, kwa sababu hii ni siri kubwa ya Wajapani ambayo inawafanya kila siku waonekane wachanga, waonekane wadogo wakati wote, muda wote, kwa kutumia ndizi ukiwa nyumbani kwako. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu please, na usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapopost video unakuwa namba moja kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Share video hii kwa marafiki, watu mbalimbali, ili waweze kujifunza namna ya kutengeneza ndizi kwa ajili ya ngozi zao. Tutaona video inakuja kwa leo, naomba niishie hapa.